Lijue kanisa la Abuna Yemata Guh, kanisa pekee duniani lisilofikika kirahisi na lenye hatari zaidi kuliko makanisa yote duniani. Mlango wake umezungushiwa duara jekundu. Ili uweze kufika Abuna Yemata Guh, lazima uwe na nguvu kweli kweli na uwe na pumzi ya kutosha. Ili kufika kwenye kanisa hili hauhitaji usafiri wa aina yoyote ile zaidi ya miguu yako. Ngoja sasa nikupe undani wa kanisa hili kongwe zaidi lililojengwa na wakandarasi wa karne ya 15. Abuna Yemata Guh ni kanisa lililotengenezwa kwenye miamba migumu, na wakandarasi wa karne ya 15 walichonga miamba migumu ambayo ina urefu wa mita 650 kutoka kushoto na kulia, pia umbali wa mita 2580 kutoka usawa wa bahari. Utagundua kuwa urefu huu ni sawa na urefu wa mtu anayepanda mlima. Kanisa la Abuna Yemata Guh lipo Hausen Woreda, mkoa wa Tigray, Ethiopia, na pia lina michoro ya kizamani iliyochorwa kwa utaalamu wa hali ya juu katika karne ya 15 chini ya usimamizi wa Father Yemata. Abuna Yemata Guh Church ina njia hatari zaidi ambayo imejaa miamba migumu tu. Pia kuna safu ya miamba laini yenye umbali wa mita 300 ambapo msafiri atalazimika kuwa makini zaidi, maana akiteleza kwa bahati mbaya lazima apoteze maisha. Baada ya kuvuka kigingi hiki cha miamba laini, msafiri anaweza akajua sasa amemaliza sehemu ngumu za kupanda. Kumbe ndio kwanza anakutana na ugumu zaidi. Inafuata safari ya umbali wa mita 250 ya kutembea wima kwenye mawe ambayo yamechongoka, na njia hii ni nyembamba sana ambayo hawawezi kupishana hata watu wawili, na ukiangalia chini kuna uwezekano mkubwa wa kuhisi kizunguzungu. Taarifa kutoka kwa Father Asefa mwenye umri wa miaka 64 ambaye ni mtoto wa mmojawapo wa aliyekuwa kuhani wa kanisa hilo, amesema hakuna mtu yeyote aliyewahi kuanguka licha ya safari hiyo kuwa ya kutisha, lakini pia wasimamizi wa kanisa hilo huwasaidia watu walioshindwa kupanda mpaka mwisho na kufikia lilipo kanisa. Father Asefa amesema kwamba njia hizo zilibarikiwa tangu kipindi cha ujenzi wake, ndio maana hakuna mtu yeyote aliyewahi kupoteza maisha. Lakini pia aliongeza kwa kusema kuwa yeye amepanda miamba hiyo karibia kila siku kwa muda wa miaka 54 na mababu zake ambao walikuwa makuhani walizikwa katika miamba hiyo. Mlango wa kanisa hili una umbo la duara lililo na rangi nyekundu, na mara baada ya kuingia ndani ya kanisa hilo utakutana na michoro ya kizamani iliyochorwa tangu karne ya 15, lakini haina hata dalili ya kupauka, huku wataalamu wakisema michoro hiyo inadumu kwa sababu ni ya watakatifu. Mchoro wa kwanza ambao msafiri atakutana nao mara tu atakapoingia katika lango la kanisa hili ni picha ya watakatifu 8 na mitume 12. Katika picha yenye watakatifu 8, mmojawapo ni Mtakatifu Abuna Yemata kutoka nchini Syria ambaye ndiye aliyejenga kanisa hilo chini ya usimamizi wa Waroma ambao walilenga kusambaza dini ya Kikristo nchini Ethiopia mnamo karne ya 15.